Zinduna, nafikiri unafahamu fika ya kuwa wewe ndio chanzo cha matatizo yote. Sasa basi, ili mimi niweze kuwa salama, lazima niweze kukuteketeza.
Hii ndoto ina maana gani kwangu? Mzoa? Mbona sielewi? Inabidi nitafute mtabiri aweze kunitafsiria maana ya hii ndoto.
Duma, kijana yatima, nilianza na wazazi wako, na sasa muda wako wa kufa umefikia.
Odi. Odi.
Afadhali nimekuona shoga yangu Kidomo. Nina bonge la ubuyu nataka nikupe. Yule msichana mgeni hapa kijijini anayetafutwa na wanakijiji, nimemuona nyumbani kwa Mzoa kwa macho yangu mawili.
Hizi habari umezitoa wapi? Mbona ni nyeti sana? Wewe una balaa wewe.
Na kama unavyonijua mimi rafiki yako, sinaga tabia za kike. Ubuyu nimekupa wewe peke yako. Sasa ninajiuliza huyo Mzoa akija kupata hizi habari na akajua kwamba niliyosema ni mimi, anaweza hata akaniua.
Sema sawa. Sitomwambia mtu yoyote yule na kuahidi.
Samahani kwa kusimamisha hapa, ila lengo na madhumuni ya kusimamisha hapa Ni moja tu. Zinduna, unajua wewe ni mwanamke mzuri sana hapa kijijini. Ni mwanamke ambaye hufanani na yote yule. Sasa ni muda mrefu nilikuwa naitafuta hii nafasi ya kuzungumza na wewe, ila nashukuru leo nimeipata na naomba niitumie vizuri. Naomba tu ujue kuwa mimi kama Kitala nakupenda sana, tena sana.
Sawa Kitala, nimekuelewa, ila kwa sasa siko sawa, kichwa changu kinaniuma, nataka nikapumzike nyumbani, na nikishakuwa sawa nitakupa majibu yako.
Sawa, naelewa, ingawa sijui huko ulikotoka umekutana na nini, ila tu nikupe pole, lakini pia nisisitize kuwa hakikisha unanifikiria kwa umakini na unanipa majibu yangu sahihi, maana hii nafasi nimeipambania kwa muda mrefu sana. Zinduna, nakupenda, nakupenda sana.
Najua, ila usijali, utapata majibu yako. Naomba niondoke.
Haya basi sawa, nenda kapumzike.
Haya, sawa.
Mzoa ndugu yangu, mimi nimekuelewa kile ambacho umezungumza, ila hayo maamuzi yako kuwa unataka umsaidie yule binti, mimi sidhani kama hapo sahihi, sababu kijiji chote hizo taarifa nazo kwa yule binti upo kwako, na nadhani umesikia ila za wazee wa kijiji kwa ikigundulika umemkingia kifua yule binti, adhabu kali itafuata. Na anayesambaza ile taarifa Kikacholi.
Mbonde ndugu yangu, mimi naelewa na najua kuwa unanikinga mimi ndugu yako, lakini kama unavyojua ya kuwa yule ni binadamu na ana haki ya kusaidiwa. Sasa nikisema kuwa hata mimi pia nimuache, kwa unavyojua na unavyofahamu hasira za wanakijiji, unahisi atakuwa katika mazingira gani?
Sawa ndugu yangu Mzoa, nimekuelewa, ila fanya juu chini yule binti mtoroshe, sababu wahenga wanasema akufaa wakati wa ziki ndiye rafiki. Chukua ushauri wangu.
Zinduna, kwanza asante kwa mua, ila naamini leo itakuwa ni siku nzuri sana kwangu, maana nimefika tu na nimepewa kitu nikipendacho. Lakini pia itakuwa ni siku nzuri sana kwangu kwa majibu yangu. Naamini leo nitapata majibu mazuri ambayo yatanifanya mimi nifurahi.
Majibu gani hayo tena Kitala? Mbona sikuelewi?
Hebu acha utani wako bwana. Yaani bado hujaacha tu mpaka sasa hivi? Au unataka kunifanya mimi nichukie tena?
Hapana Kitala. Hebu naomba uniweke wazi, maana mpaka sasa hivi bado sijakuelewa.
Zenuna, siku chache zilizopita nilikutana na wewe na nikakuelezea juu ya hisia zangu. Ukaniambia kwamba utanifikiria, sijui bado umevurugwa, sijui nini. Nikasema sawa. Na leo nimekuja hapa nikiamini kuwa nitapata majibu yangu. Lakini nashangaa tena mwenzangu unanikana na unajifanya hujui. Hasi makusudi sasa.
Kitala, mimi sikumbuki chochote. Alafu kuhusu mahusiano, mimi kuna mtu ambaye nampenda. Kwa samahani.
Niliamini leo itakuwa ni siku yangu nzuri, lakini kumbe imekuwa tofauti na nilivyofikiria. Kusema ukweli, siku ya leo nimeumia sana. Na sijawahi kufikiria kama inatokea hivi, kwa sababu hii nafasi nimeitafuta kwa muda mrefu sana na niliamini leo itakuwa mwisho na ndo mwanzo wangu wa kufurahi, lakini kumbe bado narudia maumivu yale yale. Asante sana kwa kuniumiza, ila sitaliacha hili lipite. Nitajua nafanya nini.
Nani tena huyo? Vipi kijana?
Mzee Ngatunga, nafahamu unajua ujio wa binti mgeni katika kijiji chetu cha Kuchakumi. Na kiukweli mimi nafahamu kila kitu kinachoendelea.
Kadala ndugu yangu, kuna jambo linaniumiza kichwa sana. Unajua wewe ndo mtu pekee ambaye unaweza mimi ukanisaidia kwenye shida na raha. Kaka, kuna jambo nahitaji uweze kunisaidia.
Mzoa, msaada upi ambao unahitaji? Wewe niambie tu, naweza nikakusaidia.
Kadala, kuna taharuki ambayo ipo hapa kijijini kuhusiana na yule binti. Kiukweli yule binti yupo kwangu, na kinachoniumiza zaidi ni taharuki ambayo wanayo wanakijiji. Pia kuna baadhi ya wanakijiji tayari wameshaligundua hilo. Sasa kuna jambo ambalo mimi nimepanga kulifanya. Nataka nifanye kitu ambacho mimi kitaniweka salama, kwa sababu nikisema nilichekee hili basi wanakijiji wataweza kuniua. Na ninaomba sana tuweze kushirikiana.
Sawa, sasa hebu twende.
Kadala, huyo binti yuko wapi?
Mzee, alikuwa hapa ndipo tulipofanyia tukio. Kama unavyojua mzee, sijui kuleta utani na mzee yoyote wa kijiji. Tafadhali sana mzee. Hata mwenyewe mimi nashangaa. Sijui wapi kaenda.
Kadala, naona kijana unaleta janja janja yako. Sasa naomba unisikilize kwa makini. Kama umetumwa kunichunguza mimi mambo yangu ninayoyafanya, siku zako za kuishi ziko chache sana. Usumbufu huu uliofanya, siku nyingine tukikutana utaniambia idadi ya meno yangu. Utacheza na wazee hao.